Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo.
Okay.
Ameweza kuulizwa bwana, ameweza kuulizwa kwamba ikitokea Diamond akakufukuza Wasafi utafanya nini?
Okay.
Utaenda wapi Baba Levo? Kwa sababu Baba Levo si unamjua,
Na kwamba usiniposti, usiniongelee, usinistaki usikie pote unaongelea mimi.
mimi na wewe ni mwanzo mwisho,
Mwanzo mwisho. Baba Levo anakwambia utafanyeje? Yaani Wasafi haupo, Wasafi FM haupo. Kumuongelea Mondi na watu wa WCB hakuna, marufuku.
ni marufuku,
Utafanya nini? Kwa sababu hapo Baba Levo maana yake anarudi maisha yale alikuwa anaishi mwanzoni. Na yeye hapo anamshukuru Diamond mara kwa mara kwamba Diamond ni mtu pekee ambaye kambadilisha maisha, kwa sababu hata endorsement naomba kwamba alimwambia kwamba mara ya kwanza usikatae mtu akileta dili, na akileta dili wewe yani kama ni kuposti basi posti mara kwa mara kwa wakati, ili umuonyeshe kwamba kweli unafanya kazi.
fanya kazi.
Kwa hiyo utapata dili hilo, litakuja jingine zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na kweli amepita kwenye ushauri wa Mondi, na leo hii unaona anaweza ku afford, anaishi kwenye nyumba, analipa si milioni 10 na ngapi hiyo kwa mwaka. Ni mtu ambaye sasa ana maisha mazuri, ana drive ndinga, Audi moja makini, yuko vizuri maisha kwa sababu tuko kwa Mondi.
Sasa anaambiwa sasa,
Nilitokea mwamba kama kupiga chini, unafanyaje kwa mfano?
ikitokea mwamba amekupiga chini, na wewe umeshazoea kuishi na yeye na kila kitu na kila kitu, vitu vyako vyote unavifanya na yeye. Jamaa anasema hivi
Bembeleza sana. Cha kwanza ni kumbembeleza Diamond akusamehe. Unambembeleza kwa nguvu zako zote, kwa kushirikisha watu, mashehe, mapadri, akikataa basi unaondoka. Sasa utafanyaje? Inabidi ushirikishe watu wake, mama yake, nani katika mambo ya kumbembeleza. Akikataa basi sasa utafanyaje? Inabidi uende utafute maisha mengine, lakini huku ni raha mustarehe kamserereko.
anasema kabla hajaondoka,
Yani atafanya juu chini kumbembeleza. Anaita mapadri, anaita mashehe, nisaidieni jamani. Ataenda kumwambia mama Dangote, naye Baba Levo umezidi, si Harmonize alifeli. Akishaamua Diamond no. Kwa mama Dangote bora usiende tu. Kwa sababu mama, mimi Baba Levo anakuwa nifanyie hiki. Wewe unafikiri Diamond mama yake atakusikiliza? Na wewe ulikuwa unajifanya mimi unataka utaongea naye, lakini usijifanye naye ni jeshi. Oh, sasa yule ni nitaongea naye mwanangu, lakini wewe
umeona mwenzako hadi leo hajapewa tena nafasi.
Sasa wewe naye ataongea naye baba, lakini nyie tatizo, lakini sawa, lakini tajitahidi.
Sidhani kama inawezekana.
Lakini Baba Levo anaona kabisa kwamba nikitoka nenda kudhalilika. Ndio ile ikitokea, maana yake hata yeye atakuwa anajihofia. Watu ambao nilikuwa namtukana Konde Boy na mwambia yule kila ndage ana, alafu leo hii nimepigwa chini. Unaweza kuwaza, sasa kwa nitaishije yani? Watakuwa wananionaje? Si wataniona mimi ni kolo, yani wataniona si ovyo ovyo takataka. Unajikuta tena unaweza kumshabikia jeshi ni hatari. Wakati zamani ulikuwa unamtukana, unamdhihaki, vitu kama vile. Kwa hiyo maisha huwa yanabadilika, ni vitu ambavyo vipo vinatokea. Kwa hiyo tunaweza kusema kama ni aje, lakini ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwa Baba Levo kweli akapigwa chini.
Sasa Zuchu akaja akacheka kweli kweli. Baba Levo akamwambia Zuchu, nakutegemea sana kwenye mambo ya ubembelezaji.
Atakapopigwa chini.
Utakapopigwa chini
ZUCHU nisaidie. Ongea na Diamond. Unaishi naye, unalala naye kifuani. Unapiga story, unamwambia tu lakini baby, mbona Baba Levo umemfukuza kazi? Kwa hiyo unataka nini? Unataka nini kwa hiyo?
umrudishe.
Simrudishe tu. Nilikuwa nafurahia mno Baba Levo alivyokuwa mchangamfu, anatania, unacheka, na alikuwa anakusifia.
Alikuwa anakusifia.
Ila kweli eti mrudishe tu kwa sababu ni mstaarabu yule Baba Levo, sio mtu amepitiwa. Lakini Baba Levo kama kufukuza kipindi kile walipomchochea watu, wasawa umeharibu, tumefungiwa mpaka na Wasafi Village, wakati yeye kwa ilikuwa ni Baba Levo eti chanzo kwenye interview yake, yeye ndo aliongeaga, alikuwa anahojiwa akaongea.
Aya, Baba Levo.
Kwa akamwambia watu wakasema tufukuzwa, tufanye nini? Lakini Mondi aliishi naye mpaka sifa pote, maisha yanaenda. Unajua maisha tu ni kushikana mkono.
Baba Levo akasema Diamond nisamehe sana.
Aliomba msamaha, aliomba msamaha. Kikubwa ndo hivyo.
Kwa sababu watu naona wanasema mimi ndo na makosa.
Niandama ndo chanzo, nisamee. Kwa hiyo maana yake alijishusha, aliona sasa hapa kama nikitokea mimi hapa nimefukuzwa, nenda wapi?
Unajua na changamoto ya maisha.
Na ndo kwanza ameajiriwa.
Ndio kwanza alikuwa na muda na kama wiki 3 sijui anakutana na bonge la azali vagi vagi vagi. Kwa hiyo lazima kidogo ujishushe uonekane kweli hapa nimekosea, hata kama unapo namzidi miaka, lakini huyu ni bosi wangu, lazima nijishushe. Akajishusha kwamba msamaha, na Mondi alisema kwamba hamna shida, hamna shida, hujakosea. Tunaenda kufanya kazi, kikubwa tuko makini hivyo na vile nini maisha yaende kama kawaida.
Sasa kwamba lakini nakupenda sana wewe mshenzi. Mwingine sasa kwamba na mimi nampenda sana. Mwingine sasa kwamba yani majibu ya Baba Levo da mpaka muuliza swali na hisi anacheka. Kwa sasa kwamba usicheze na ugali baba. Mkali wenu akaja akacheka kweli kweli. Yawa mwingine anasema kwamba chawa kama chawa Pro Max. Kwa sasa kwamba Baba Levo ba ujengewe sanamu yako. Kwa sasa kwamba utakunywa maji ya Mwamposa, utapigia mswaki. Yani wewe bwana. Kwa sasa kwamba umesema ukweli fundi manyumba. Kwa sasa kwamba mpaka anayehoji make imebidi acheke.
Acha nicheke.
Make kwanza hapo nicheke.
Kazi kimetrend.
Sasa kwa nini mpaka msema kana trend? Make kwanza hapo nicheke.
Kuna mshikaji mmoja
Yani kwa nini hivyo kusema tu hivyo, yani ikawa ni trending story.
yani manake si alishindwa, kama alishindwa kwa sababu ni kitu alichoulizwa ni simple sana kusema hehe. Mage kwanza hapo nicheke. Yani kama vile ni aliwaza kitu kikubwa. Sasa hehe. Mage kwanza hapo nicheke. Kwa hiyo yani kama vile ni kitu baada ya kusema ni kitu fulani, yeye kwanza watu sio kitu fulani ananiweza kwa nataka niongee kitu fulani, yani tofauti na kile ambacho kinachojulikana kwa watu. Mage kwanza hapo nicheke.
Ya mwingine anasema kwamba utangazaji ni shida sana jamani. Ukikutana na vichwa 10 vya hivi, I say unafukuzwa kazi kwa kutokuwa serious katika kazi. Maana nitahakikisha nacheka kama mimi ndo namfanyia hiyo interview walai.
Baba Levo B.
Sasa kwamba kwani anayehoji atakiwe kucheka kweli? Maana hata mimi kumhoji mtu kama huyo ni kibarua kingeota nyasi. Kwa sababu kwamba ila wewe jamaa kuanzia leo nimekukubali sana. Wewe ni mkweli, unaongea kilicho ndani ya moyo wako.
Kwamba nikipigwa chini hapa maisha yangu yatakuwa magumu sana. Kwa hiyo lazima nihakikishe nabembeleza unaotumia kina Babu Tale, mheshimiwa naomba nisaidie.
Na bembeleza.
Naenda kuzalilika mimi. Lakini asibu
Kwa Diamond ndo wa kutoka kauli moja.
sasa nafikiri kisha sasa hilo si ndo kakuchukua. Yaani Baba Levo kashikwa tu mkono njoo hapa. Kishikaji yani kiungwana yani. Unajua zile.
Yaani kupitia mgongo wa Mondi.
Kupitia Mondi. Kwa sababu ndo maana kipindi kile akasema
Au ni kutoka kule kwenye watu wanaotafuta ajira. Kuna watu kwenye watu ambao wanaajiri watangazaji. Au yeye kukuta
yule alipitia kwa Mondi yule. Ndio maana yeye mwenyewe alisema kama hivi na Diamond anaenda kunipa ajira kubwa sana pale Wasafi. Naanza kupiga mamilioni. Kwa hiyo yani yeye muone kama
maana alipitia kwa boss.
unaweza issue gani wewe Baba Levo? Hata utangazaji mimi naweza, mimi ni mnyama. Kwa hiyo mwamba akasema ngoja acha nikuweke tu hapa. Akamshika mkono akaweka, lakini mambo asili yanazidi kuwa mazuri kwake kwa upande wake. Yuko vizuri, anakula maisha.
Haya bwana.